Bwana Yesu asifiwe. Msalimu jirani, mwambie hongera kwa kuja ibadani. Na tuianze ibada hii takatifu ya siku ya Bwana ya 21 baada ya Utatu na 22 baada ya Pentekoste, na tushirikiane kusoma ile Zaburi ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukaangalie kutafakari kwangu.
Uisikie sauti ya kilio changu, Ee Mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye.
Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kuitazamia.
Maana huyu Mungu akipendezwaye na mabaya, mtu mwovu hatafaa kwako.
Mstari wa 5 kwa pamoja.
Wajivunao
Hawatasimama mbele za macho yako,
unawachukia wote watendao ubatili.
Amen. Na tuianze ibada hii takatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Naomba.
Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, tupate kuhesabiwa haki katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yetu, muungamie Mungu dhambi zetu, tukiwa tumepiga magoti. Ungamo la pili. Ungamo la pili kwa imani tukisema: mimi maskini mwenye dhambi niliyezaliwa katika hali ya dhambi, kwa njia mbalimbali nimekutenda dhambi. Sijakupenda kuliko vitu vyote, wala sijampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo nimekiuka mapenzi yako matakatifu, na najua kwa sababu hii nastahili kupotea milele, kama ukinihukumu kama haki yako takatifu inavyodai, na dhambi yangu kulipwa mshahara wake. Lakini wewe, ee Baba wa mbinguni, umewaidia neema yako na rehema zako wote wanaotubu na kwa imani katika Mwokozi wetu Yesu Kristo kukimbilia huruma zako zisizochunguzika. Kwa ahadi yako hii unirehemu na kunihurumia na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen. Usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Milima na
vilima vitaondoka, bali wema wangu hautaondoka kwako, asema Bwana akuhurumiaye. Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, Kushoto na kulia, umwambie amani ya Kristo iwe nawe milele. Salimia jirani yako kushoto na kulia, mbele na nyuma. Upendo mchana utokea sasa, furaha tupu na shangwe huwa moyoni. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Makofi mengi kwa Mungu wetu. Haleluya, makofi mengi. Kwa imani kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
Akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Hilo ndilo neno la Bwana.
Neno la Mungu liwe taa na mwanga likitumulikia roho zetu. Ni ujumbe. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena, utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Yeye amesema, haleluya, utaishi ukitazama. Wapendwa wa Kristo, tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukiri ile imani ya mitume tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae. Naomba nikaribishe kwaya kuu kwa wimbo wao wa pili. Wakati huo tutamshukuru Mungu kwa sadaka zetu za ABC.
Potea na kuzamia dhambini.
Kwa kutulinda juma hili lote. Nasi tunawakaribisha wote mliofika kuabudu pamoja nasi, ndugu zetu. Hapa tuna vyeti viwili vya Wakristo waliokuja huko. Kuna Eric Alfred Mbugi anatokea Dar es Salaam, kama yuko karibu salimisha. Karibu. Karibu sana. Wa pili ni Alpha Silale, anatoka.
Johnny, Johnny, yeah. Johnny, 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 kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 Johnny. My God is good. My God is good. Yeah, my God is good. My God is good. Yeah, my God is good. My God is good. Yeah, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yeah, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yeah, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Everything is double, double. Everything is double, double. Everything is double, double. Everything is double, double. Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Yeah, my God is good. My God is good. Yeah, my God is good. Oh. My God is good.
Amen.
Rudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea Bwana. Nimerudi tena Yesu, we Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana we Bwana, nimejua umenitendea. We Bwana, Bwana Yesu, Yesu, we Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana we Bwana, nimejua umenitendea. We Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Mwokozi Yesu, wengine mimi Bwana we Bwana,
Tunakushukuru umetukusanya watoto wa kike na wa kiume kwa kabila zetu. Tunakushukuru kwa namna unavyotuwazia mema. Tunakushukuru hata kwa kutupa fursa ya sisi, Bwana, watoto wako kukusikiliza. Tunakushukuru hata kwa kutupa fursa ya wewe Mungu uliye hai mtakatifu kutusikiliza. Sema na mioyo yetu, Bwana, ndani na nje. Sema na nafsi zetu. Baba, neno lako kwa waliokata tamaa likawawishe. Neno lako kwa walioishiwa nguvu likawape nguvu. Neno lako kwa ambao wanaona giza ukawape nuru. Neno lako ambao ni taa na mwanga liendelee kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba utusikie. Amen. Naomba watu wa Mungu tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Waraka wa Yuda kwa watu wote, waraka wa Yuda kwa watu wote, ule mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4. Waraka wa Yuda mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imani lazima kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinasema tushindanie imani katika Kristo Yesu. Tushindanie imani katika Kristo Yesu. Katika aya ya siku na tunapozungumza habari ya kushindania, manake panakuwa na ushindani ambao umezungumzwa. Tunaposhindania, kuna kitu tunashindania ili tuwe nacho, au kushindania hicho kitu usiwe nacho. Ili uitwe mshindi, kuna kushinda kutokufanya dhambi na kuna kushinda kwa kufanya mema. Vyote ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kushinda kwa kuwa na kitu na kuna kushinda kwa kutokuwa nacho. Vyote vinaitwa ushindi. Usidhani ushindi ni mpaka tu uwe na kitu fulani wewe ndio mshindi. Hata usipokuwa nacho. Kwa sababu kama umeshinda kutokuwa na uongo, ukashinda kuwa na ukweli, kote ni ushindi. Kwa hiyo Biblia inatueleza kwamba kushindania imani katika Kristo Yesu, manake kama tunasema katika Kristo Yesu, lazima Wakorintho wa pili mlango wa 5:17 inatuhusu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni mwako kwamba alikufa na kufufuka na kwamba ni mwana wa Mungu, umeokoka. Kuna katika kushindania, watu wengine unaweza ukawa wa kwanza mwaka huu, lakini mwakani ukawa wa 20, mwaka kesho kutwa ukawa wa 30. Haimaanishi ukishinda leo utashinda kila siku. Inategemea juhudi ulionayo katika kushindania. Kwa sababu huwezi ukasema kwa sababu mimi leo nimekuwa wa kwanza, kwa hiyo haina haja tena ya kusoma tu hata mwezi wa 12 nitakuwa wa kwanza. Lazima kuna juhudi ya kuimaintain ile namba moja uendelee kuwa nayo. Kuna jitihada, kuna muda mwingine sio wa prep, wewe utautafuta ili ukajisomee. Kuna kazi nyingine hujaagizwa na mwalimu, exercise utaenda kufanya wewe mwenyewe. Waswahili wanasema utajiongeza. Kwa kuna vitu utajiongeza. Na maandiko yanapotueleza kwamba kuishindania imani katika Kristo Yesu, Watu ni wengi wanaokoka, wanaobaki na wokovu ni wachache. Unaikuta kwenye Mathayo 20, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. 20 nadhani 14, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Watu wote unaweza kukuta mamia kwa mamia wameokoka. Muulize kesho, kesho karudia wizi. Muulize kesho, kesho karudia uongo. Muulize kesho, kesho karudia udokozi. Muulize kesho, karudia kiburi vile vile, lakini jana aliokoka. Kutulia kwenye wokovu. Na ndio maana tunaambiwa kushindania imani katika Kristo Yesu. Panahitaji na sisi nguvu yetu kubwa ya kuweza kushindania imani ni Luka 18:1. Yatupasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa hiyo manake hamna siku ambayo tutakayoambiwa tusimuombe Mungu. Yatupasa kumwomba Mungu siku zote. Akawafundisha kwa mfano akisema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kushindania, na ndio maana unakuta mtu jinsi alivyookoka mwanzoni alikuwa anaweza kaomba dakika 20, ana wokovu ndani ya miaka miwili, kuomba dakika moja siku hizi hawezi. Kitu gani kimetokea? Biblia inatuambia Warumi 1:18, tunatoka utukufu kwenda utukufu. Manake kama tutashikamana na Mungu tunapungua, kiroho chetu kinakauka, tunakuwa na utapiamlo wa kiroho kwa sababu hatuna namna ya kuboresha. Kwa sababu daktari akikwambia kale lishe hii, haina maana ule lishe siku ile tu aliyokuambia, uwe na present continuum ya kula ile lishe ili uweze kunawiri, ili uweze kufanya hiki, ili uweze kupona, ili uweze kufanya. Kwa hiyo maana kuna mwendelezo. Kwa hiyo leo ndio maana mtu mwingine anaweza kwamba mimi niliokoka 77, havitutishii. Sasa je? Inawezekana 77 kweli ulikuwa mlokole, lakini sasa hivi ni kafiri. Inawezekana. Na inawezekana 77 ulikuwa kafiri, lakini sasa hivi ni mlokole. Vyote vinawezekana. Kwa hiyo tunachokizungumzia ni watu kung'ang'ania imani, kutulia kwenye imani. Hiki kitu bado kinatusumbua. Na ukisoma pia mara nyingi mstari unasoma kwenye msiba Timotheo. Hebu tuangalie kwenye Timotheo. Nataka tuende mapema leo. Mapema kabisa. Ukisoma ile Timotheo wa pili mlango wa 4, Biblia inasema hivi mstari wa 5. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Anasema hivi ya kwamba vumilia. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda. Nikawa nimesema siku hizi huu mstari utawakuta katika karibia kila tisheti za watu wakifa siku hizi. Niliwaambia nadhani sio hapa, kama kuna msiba mmoja kama dishi langu alimeiuma. Ukienda utakuta kabisa kwenye tisheti mbele kuna picha ya aliyekufa, nyuma unakuta ule mstari wa Timotheo 2 mlango wa 4 mstari wa 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda. Unakuta wameandika nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo, mwendo. Ndani ya mwendo ndiko kwenye kashikashi. Kwa sababu ukitoka hapa mpaka ufike Moshi, utoke mpaka Mwanza, hapo katikati kwenye mwendo kuna sehemu ya spidi 50, kuna sehemu ya spidi over 50, kuna mabamsi ndani yake. Mpaka ufike sio njia iliyonyooka. Sio kama tunasikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utawakuta kwenye t-shirt zimeandikwa nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa sikiliza, ukirudi kuja kufuata maisha ya huyu aliyekufa, wanakuwa na kasheshe. Ni bodaboda huko amepora simu ya mtu, wakati anakimbia na pikipiki akaingia mtaroni akafa.
T-shirt zimeandikwa, nimepiga vita vilivyo vizuri, imani nimeimaliza, imani nimeilinda. Alikuwa anafukuzia binti wa mtu, baba mtu kaja na shoka kampa la kichwa, mtu kafa. Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mnaelewa Biblia inavyoeleza imani nimeilinda? Alikuwa mwizi huko, unadokoa, wananchi wakatokea, wananchi wenye hasira kali, piga moto, angalau kichwa kikabaki, kuteketea kichwa. Kwenye maziko t-shirt, picha hapa, nimepiga vita vilivyo vizuri. Kwenye wizi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuilinda imani ni katika kufanya mapenzi ya Mungu. Wagalatia 5:21. Kuyafanya mapenzi ya Mungu sio kama watu tu watu wengine hata ukienda msibani ukitaka kuhubiri unapata tabu. Kwa sababu anaonekana ibadani kwa mara moja kwa mwaka, unahubirije? Na hata wakati mwingine mtu akifuata cheti cha safari kule nyuma wanasema maoni ya mchungaji. Unasemaje? Ni Mkristo mwaminifu. Na wakati mwenyewe unaangalia, wewe unasaliji hapa? Unasaliji tangu lini? Sasa kwenye cheti pale unaandika, unajibaraguza tu, ni Mkristo mwaminifu. Kumbe huyu ndio mwizi. Huyu ndio Mkristo mwaminifu, mumpokee. Mumpe katika Bwana. Mumpe katika Bwana na michepuko miwili. Mumpe katika Bwana. Imani nimeilinda. Imani inayozungumzwa ni kutulia na Mungu aliye hai. Mimi sitaki niwakwaze siku ya leo, kwa sababu kuna watu wengine kazini wamenuna, kanisani wamenuna, kila mahali wamenuna, ndio maana wamezeeka mapema. Huku kanisani ni sehemu ya kurelax, sehemu ya kutoa mzigo. Mathayo 11:28, njooni kwangu nyinyi msumbukao. Sasa unamnunia nani? Shauri zako. Kazini umenuna, kanisani umenuna, njiani umenuna, unaendesha gari umenuna, utapasuka. Dunia hii umeikuta, utaiacha. Roho wako manja. Kwa hiyo katika suala la kupigania imani, watu ambao tumeambiwa tuipiganie imani, tuliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, watu hata kama wameandika, unajua wakati mwingine tunapohubiri waumini wakikaa huko msibani wanasema pale mchungaji huko alikuwa mwaminifu huyu. Si unajua huyu nani yule alizaa na yule mwanafunzi, watu wanajua historia. Kwa hiyo ukihubiri huku huku wanapanchi tu, hapa hapana, hiyo sio sifa yake. Yaani ukiwa umekaa hivi, jamani, huyu alikuwa ni mtu ni muumini, watu kumbe kanywa nani konyagi kaflot kafa. Sasa unahubirije? Alikunywaga konyagi au unasema ni Mkristo mwaminifu? Unasema hamna. Hapo penyewe maiti yenyewe inanuka pombe pale, lakini pale kwa kweli pale hapana, hapo mchungaji hapana. Mchungaji hapo sio. Kwamba alikuwa mwaminifu na katika fia kila budi. Yaani wenyewe wanaanza kupanchi, lakini kuna wengine ukienda kuhubiri, yaani hata wewe mwenyewe unakosa kwa sababu unaona vitu vinatiririka hivi. Ushuhuda, watu wameng'ang'ania imani. Bwana Yesu aliza. Tunapoianza safari wanatutia moyo, na hata wakati mwingine fellowship wanakuambia hongera kwa kuokoka, hongera kwa kuokoka. Waulize baada ya miezi miwili, hawaji kukuuliza unaendeleaje na wokovu. Walikupiga makofi, hongera kwa kuokoka, hongera mwenzetu, hongera umekuwa mchungaji, hongera umekuwa mwinjilisti, hongera umekuwa parishweka, umekuwa sister, umekuwa padri. Njoo waulize kesho, hawaji kukuuliza unaendeleaje. Pale usipopambana kuing'ang'ania imani na Yesu ambaye ndio mwalimu wetu, ndio maana watu wengi wanakuwa na imani zinayumba kama dera, hazina utulivu. Hawamwamini Kristo. Matendo ya Mitume 4:12, kwa maana hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo nje ya jina la Yesu. Sasa watu wana chumvi, watu wana sukari, na siku hizi nimesikia kumbe hadi Waislamu nao wana mafuta upako, na bado yaani hizo ni trailer na bado tumeona kwenye clip nyingine kuna manabii wengine wanaogesha watu. Sijui na mwinjilisti sisi tufanye tuogesha tunawishe vichwa. Na watu wanaenda, watu wametoka vyuoni, watu unasikia na degree ya umitashumta, ana degree ya utamaduni. Watu wamesoma, vyeti vinasoma, wanaenda kuogesha. Baba Mbuta anahangaika. Vitu gani vimeingia? Imani, watu wanahaha. Wanahaha, wanatafuta mahali pa kuponea. Mathayo 22:25. Wakikwambia yupo huku usisadiki, yaani Mungu hapo ulipo ndipo alipo. Yeremia 23:23, mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali. Wewe unaenda kumtafuta Mungu da, unawazidi. Hapo ulipo ndipo Mungu alipo. Huwezi ukatoka hapo ukaenda kumtafuta Mungu Mwanza, ukaenda kumtafuta Mungu hapo ulipo ndipo alipo. Haleluya. Wanaoamini haleluya. Wanaoamini haleluya. Kwa hiyo utakuja kupata bahati ya kuwafundisha nguvu ya madhabahu. Unajua, unapoenda mahali kuombewa, lazima ujue kila madhabahu ina mfumo wake. Sasa kuna watu wengine wana madhabahu 8 hapa. Ile madhabahu ya nabii unajua uasisi wake umeanzia wapi? Kwa hiyo unakuta huku ana madhabahu, huku ana madhabahu, huku ana madhabahu. Japokuwa manabii wanapendaga tu watu wenye hela. Sijawahi kusikia nabii anazika. Kwa hiyo huku wanafanya kama ni kanisa la kuzikia. Lakini pesa anapeleka kwa nabii. Siku akifa nabii haji kuzika. Unasikia? Ukija huku watu wanaanza kutusumbua. Wewe mwicha anaanza kutuambia alikuwaga 2004 nadhani huyu. 2004 mpaka leo unasema ni muumini wetu. Kumbe huku ni sehemu ya kuzikia, kwa sababu manabii hawana liturujia ya kuzika. Na watu ndugu na jamaa sema jamani, atazikwaje Kibudu? Mbona mkusema anatangatangaje Kibudu? Imani. Watu imani, wametoa imani zao wamepeleka kwa watu. Wametoa imani zao wamepeleka kwenye vitu. Wametoa imani zao wamepeleka kwenye mazingira. Madhabahu yako wewe ni hii hapa. Huko kwingine unajichosha. Ngoja nikwambie sentensi nyepesi. Mpangaji sio mwenye nyumba. Huko unapokwenda ni kwa wapangaji. Nyumba yako iko hapo. Haleluya. Haleluya. Unakuta mafundisho yanafundishwa, unaweza ukabaki mdomo wazi. Unasema jamani, hivi hii ni hii Biblia inayofunguaga mimi au ni tofauti? Mtu anatafuta kama mstari kake hata sijui hata wamefafanulia wapi. Ila kwa sababu watu hawamwamini Mungu wanahangaika. Hawajaweka imani yao kwa Mungu. Wameweka imani yao kwenye vitu. Wameweka imani yao kwa mtu. Na ndio maana kesho akifa watu wanapata taabu. Na ndio maana kesho mtu akihamishwa watu wanapata taabu. Mchungaji amiliki Mungu, ila Mungu anamiliki mchungaji. Kwa hiyo mchungaji ataondoka, Mungu amebaki. Kuna kuondoka atahama, kuna kuondoka amekufa. Kwa hiyo kama kahamishwa, mimi siendi tena ibadani. Relax. Pata kidogo juice, relax. Usipaniki namna hiyo. Usije ukaabudu mtu, njoo kumwomba Mungu aliye hai. Wewe unapotoka pale nyumbani unasema Mungu, najua leo naenda kukutana naye, unaenda kukutana na mimi kwa hitaji hili. Nitakapokuwa natolea shukrani ya wiki ndipo hitaji langu. Kama ninavyoitoa ile sadaka ndivyo napoliachia lile tatizo pale. Imani zenu nyinyi mmeweka wapi? Mnatoa tu kama mchango wa sakramenti. Mnakuja na imani zenu, Mungu atakapotoa ile bahasha ya ahadi, jinsi ninavyolipa lile deni la ahadi ndivyo unavyonilipia deni langu. Watu hivi sijui kwa nini imani mmeiweka pembeni. Ninapoenda pale nikisimama, ninapoenda kutoa shukrani ya wiki kwamba umenilinda wiki nzima, jinsi ile sadaka sitaipewa ndivyo na ile tatizo sitaliona tena. Ukitoa umetua. Na ndio maana watu wa zamani walikuwa ukitoa sadaka, sadaka zimenuiziwa. Mtu akija kuichukua kama adui namna ya kuiombea, kuitengua, matatizo yale yanamhamia. Ngoja nimalize. Nasema hivi, tumevipiga vita vilivyo vizuri. Wewe umekuja ibadani au umekuja kutuwakilisha ili ukifa tupate ibada ya kuzika? Wakati wanapita mwendo katika ile bahari, wanapita lile ziwa limechafuka. Baada ya Yesu kusimama, anauliza imani yenu iko wapi? Wako na Yesu, lakini shua linazama. Usidhani hiyo shida Mungu haioni, ni kwa sababu haumshirikishi. Imani yako iko wapi? Sio kwamba Mungu alioni. Mungu yuko karibu kuliko hiyo pumzi unaovuta. Sio mimi nimesema, ni Yeremia 23:23. Amesema, mimi ni Mungu niliye karibu. Yaani hiyo pumzi unaovuta na kutoa, Mungu yuko karibu kuliko hiyo pumzi. Sijajua kama unaweza kupima vipimo. Kwa hiyo Mungu anataka watu wake Wanaomwamini, kwa sababu Biblia inatuambia Ibrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sio pasipo matendo, pasipo imani haiwezi kumpenda, hatuwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika, Waebrania 1:1. Lakini 6, pasipo imani haiwezekani, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa kuwa anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba huyo Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naomba nikwambie, watakuja watu wengi watakuonyesha ishara na maajabu. Wewe jua neno moja tu, kwamba imani yako umeweka wapi. Sisi tunachopambana ni watu wamechoka mpaka mwisho wa siku haendi tena kanisani, haendi tena kwa nabii, kwa sababu kote alikokimbilia msaada hakuna. Zaburi ya 121, nitainua macho yangu tazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Sema katika Bwana. Hebu sema tena katika Bwana. Hebu sema tena katika Bwana. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mle mstari wa 6 na wa 7 anasema hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa. Hebu sema tena sasa na hata milele. Ni Biblia imeandika. Kwa hiyo ukiinua macho yako Mungu tangu pale anakulinda na hata milele, kwamba tangu muda huo. Kwa hiyo wewe ukianza kuhangaika, unatafuta watu huku, mnaingia gharama, unatafuta, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Isaya 55:11 mstari wa 6. Isaya 55:6 inasema hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kusema mtafuteni mtu, tafuteni dhehebu, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ile maadamu manake ni uwakilishi wa uwepo wa Bwana, kwamba Mungu anapatikana. Na kuna sehemu nyingine Mungu yupo ambayo wewe haupo. Wewe hauko nyumbani, lakini Mungu pale nyumbani kwako yupo. Kwa hiyo tukimtafuta Bwana maadamu anapatikana, tumwite yeye aliye karibu. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai ya kwamba imani zetu, ya kwamba kushindania, kuna namna ya mtembeo, tunaitwa Wakristo, lakini kuna vitu viambatanishi vya Ukristo. Ili liitwe pilau, kuna viambatanishi vinavyofanya ili liitwe pilau. Kwa hiyo na sisi hivi viambatanishi, angalia Mungu kabisa mate, sio pilau huku, nasemea neno la Bwana kwamba ili vitu imani yako iboresheke, kuna vitu lazima uambatane navyo, na huwezi ukamsikia Mungu kama huna maombi, huwezi ukamsikia Mungu kama usomi neno lake. Ndipo imani yetu inakuwa tu ina utapiamlo wa kiroho, au tu ina kwashako za kiroho, tunakuwa tumekamilika kiroho, kwa sababu imani yetu sisi kwa Mungu kwamba tunaendelea kuvipiga vita vilivyo vizuri, na kama kwa neno lake linavyosema Wagalatia 5:6, tulikuwa tunapiga mbio vizuri, nani aliyetuloga? Na sisi hakuna aliyetuzuia. Kwa hiyo na sisi tunaendelea, hakuna mazuio. Kama hakuna mazuio, tunaamini ya kwamba Mungu, imani yetu ndiyo itakayotusaidia, imani yetu ndiyo itakayotuvusha kwenye tatizo, sio kuongea maneno mengi, kwa sababu Mungu ajibu matatizo, Mungu anajibu maombi, Mungu ajibu malalamiko, Mungu anajibu maombi. Kwa hiyo maombi ya watu yaliyochangamana na imani ndiyo ambayo Mungu anayajibu, sio maombi unaongea tu ili mradi fulani asikie unajua kuomba. Hatupo kushindanisha watu tujue nani anajua kuomba, kwa sababu ukiomba lisali zima kama hayajibiwi hainogi sana. Inanoga sana unapoomba kwa Mungu ukaona Mungu anajibu maombi. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana Mungu. Yani unajisikia raha, inanoga unapoona umeomba alafu na Mungu akajibu, unapoona umeomba Mungu akajibu. Imani pasipo imani, pasipo imani, pale benki unaweza ukaenda umeweka hela zako, kama una kadi ya benki utapewa, japokuwa akaunti yako inaenda. Kama unabisha, kaingize ATM kadi yako pale. Sasa ngoja niongee, una ATM kadi yenyewe basi? Labda nimetoa mfano mgumu. Kwenye simu yako mtu akutumie hela 10,000 5,000, sahau password.
Afu uone kama utapewa. Simu inakuonyesha kuna hela lakini hela haitoki. Kitu gani kimekosekana? Password. Sio kwamba uombi, unaona kabisa Mungu fulani kamjibu fulani, mimi kitu gani kimekosekana hapa? Imani. Kwa ile imani ndio inakupa mwongozo. Unaona watu wanatembea, ndio maana unasikia huyu mtu ana miaka 10 anahubiri Injili, ana miaka 20. Kuna wengine walianza tu kama moto wa kifuu, wamehubiri ndani ya mwaka mmoja mwezi, wamepotea. Wamerudi wapi? Wamerudi kuvua samaki kama Petro. Sasa mimi nimeona kama hii kazi hailipi, wewe bora nirudi kwenye biashara yangu ya zamani. Kuishindania imani panahitaji ujasiri na panatakiwa usimame peke yako. Kuna wakati watoto hawatakuelewa, kuna wakati mwenzi wako hatakuelewa, kuna wakati ndugu hawatakuelewa, na hata wengine watakusema vibaya, ndugu zako wa karibu. Hichi nacho kinajifanya kinaombaomba, hawajui kwa maombi yako wewe Mungu anaacha hiyo familia salama. Ni tunapozungumzia kuishindania imani, kuvipiga vita vilivyo vizuri, mwendo kuumaliza na imani kuilinda. Kuna wengine mwendo wamemaliza ila imani hawana. Wanasema mchungaji kivipi? Nasema hivi, kuna watu wamekufa na miaka 70, 80, lakini maisha yao hayafai kuigwa. Kwa kwenye mambo ya imani hawana. Sio kwamba mwendo wameumaliza, lakini imani hakuna. Mtu analoga tangu ana miaka 60 mpaka 94. Ni anaugua tu, anaugua. Siku akufa amekufa, ila imani hatuna kwake ya kujifunza. Naomba nimalize kwa kusema ya kwamba maandiko yanavyotueleza kwa habari ya hao Mafarisayo, kwa habari ya hao makafiri, kitabu cha Yuda, kwa habari ya hao makafiri wameingia kwa siri, wameingia kwa siri. Na hata shuleni tulikuwa tunaambiwa hivi, penda kukaa na mwanafunzi anayependa kusoma, na wewe utakuwa unapenda kusoma. Ukikaa na mwanafunzi anayependa somjo, utaambulia somjo, kwa sababu yeye kusoma sio kipaumbele. Na hata wakati mwingine tukiwa darasani, mtu anasema alisoma Nyerere, itakuwa wewe. Kwa hiyo na wewe unafunika daftari, unaweka miguu juu, kesho maisha yanakupiga. Aliomba Petro, itakuwa wewe. Nasema kwa kweli kama Petro aliomba, hata mimi bora nipumzike. Shauri zako. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Mungu tunakushukuru. Umeiona imani yetu iko mtara mtara. Umeiona imani yetu. Mungu aliye hai, hakuna mtu anaweza kukwepa uso wako. Ni nani ambaye anaweza kufanya vitu vya siri wewe Mungu usione na usijue? Ni kweli tupo kanisani, lakini tumetumia kanisa kufichia maovu yetu. Ni kweli tuko kanisani, hatujakataa, lakini tumetumia kufichia maovu yetu. Maisha yetu hayana ladha kwa kuiga. Maisha yetu hayana ladha kwa kuiga. Na ndio maana tukiwaambia watu wenzetu twendeni kanisani, wanatuuliza kanisani nikafanye nini? Kwa sababu wakiona maisha yetu sisi tunayoenda hayana ladha, bora ya wao ambao hawaendi. Mungu wa rehema uliyesema na nafsi zetu, Bwana, nani mwenye akili kama wewe? Kusoma tumesoma, lakini nani anaelewa kama wewe? Ni kweli tuna miaka mingi, lakini nani mwenye miaka kama wewe? Ni kweli tuna nguvu, tunanyanyua vyuma, hivyo vyuma tunavyonyanyua, wewe Mungu, hii dunia umeiweka hewani. Bwana, ni kweli sisi ni wajanja, lakini kumbe tuna mwisho. Mungu wa rehema, Paulo akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Tunaomba utusaidie tuvipige vita vilivyo vizuri. Tafadhali Mungu uliye hai, Tuvipige vita vilivyo vizuri, utusaidie. Maana katika Mwanzo mlango wa 4 umesema dhambi iko malangoni, nawe ya kupasa kuishinda. Utupe kuishinda hiyo dhambi, e Mungu uliye hai. Baba, tuing'ang'anie imani. Mafuta yatatusaidia. Walituambia tukitembea na nguo za ndani zitatusaidia. Walituambia tukitembea na udongo utatusaidia. Walituambia tukitembea na nyayo mahali walipokanyaga itatusaidia. Kumbe e Bwana, msaada huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ukatusaidia e Bwana, ili tunapotoa sadaka yetu hii ya bahasha ya ahadi na jengo, tunapoweka e Bwana kwenye hivi vikapu, tuwakusii na sisi tutakaotoa za kawaida. Tafadhali e Bwana, wengine hatujui hata namna ya kuomba, hata ukitusimamisha ukituambia tuombe, labda tuseme tu Baba yetu uliye mbinguni. Baba wa rehema, tunaomba kama tunavyoweka kwenye kapu la sadaka, ndivyo na haya yanayotusibu tu tumeyaweka, ndivyo na haya yanayotusibu tu tumeyaweka, ndivyo na haya yanayotusibu ndio tumeyaweka, yanayotusiubisha tuwe na imani nyingi. Utukufu na wewe Mungu tangu milele na milele. Amen. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri. Sasa na milele. Karibishe kwa ya uinjilisti, baada ya kwa ya uinjilisti, kwa ya upendo. Wakati huo tutamshukuru Mungu kwa sadaka yetu ya bahasha ya ahadi na jengo. Naomba ili sadaka, sema kimoyomoyo, hata mtu asisikie, kwamba Mungu kama anavyoenda kuweka haitarudi, ndivyo na jambo langu.
Kwa ishara na maajabu ya manuizi ambao watoto wako wamenuizia kwenye sadaka ya fungu la 10, na huku wakisema Zaburi ya 116:12 ikisema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Baba, wamerudisha kwa shukrani kwa namna ulivyowatendea, kawaongezee tena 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 na tena kwa ajili ya upendo wako na ukuu wako, e Bwana. Sifa zinawe Mungu tangu milele na milele. Amen. Bwana Mungu awabarikie na awalinde, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba e Bwana kwa ajili ya watoto wako, tukizidi kumkumbuka Mzee Kadodo, tunakusihi Kadodo kwa ajili ya upendo wako, tukizidi kukusihi kwa ajili ya mtoto wa Dr. Lyamuya, tukizidi kukusihi e Bwana mtakatifu sana, Mungu mwenye mapenzi mema na unawazia watu wako mema, tukizidi kuomba e Mungu na wote ambao wamekutana na mambo magumu, wengine wanauguza, wengine Baba wagonjwa wako manyumbani, wengine wako mahospitalini, wengine Baba mtakatifu akili zao zimefika mwisho. Tunaomba e Bwana wa rehema uwakumbuke katika upendo wako, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba kwa ajili ya Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Neema ya Mungu tumefika mwisho mwema wa ibada yetu ya kwanza. Nishukuru sana Praise Team, kwaya Upendo, kwaya Uinjilisti, kwaya Kuu, wazee wa kanisa waliozamu na wasiozamu, washarika wote nishukuru sana kwa ajili yenu. Nawatakia baraka za Mungu, mkajiandikishe watu wa Mungu ambao mjajiandikisha, mchague viongozi ambao wenye hofu ya Mungu, ili ukienda ofisini asikuangalie kama nyanya mbichi. Chagueni watu wenye hofu ya Mungu. Niwatakie baraka za Mungu, ikawe wiki ya mafanikio kwenu. Mungu akaweke wepesi kwenye majukumu yenu, akawaepushe na kila adhama na tabu za shetani. Uso wa Bwana uende pamoja nanyi. Wazee wa kanisa, nimeomba ile sadaka iliyotolewa.